Katika mambo manne ambayo watu wengi katika jamii ya Waislamu wasiofahamu dini yao wanayaharibu. Mambo haya manne ayazingatie wali na muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika haya. Jambo la kwanza, mwanamke halazimishwi ndoa wala mwanamume halazimishwi ndoa ala al-itlaq, mpaka pale ambapo pataitia hitajio ndipo patalazimishwa kwa hitajio hilo. Katika hali ya kawaida asilazimishe baba kumlazimisha binti yake kuolewa ikiwa mwenyewe hataki kuolewa, hakuridhia. Abaki yeye katika jambo la kunasihi na kushauri. Allah amekataza kulazimishiwa watu ndoa. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha, enyi ambao mmeamini, si halali kwenu kuwarithi wanawake kwa kulazimisha. Wanastadil wanawachuoni kwa aya hii, minhum al-allama ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, juu ya adami ijbari al-mar'a ala an-nikah, juu ya kutokumlazimisha mwanamke kuolewa pale ambapo ataikataa ndoa. Walihadha qala alayhi salatu wassalam, kwa ajili hii akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira, la tunkahu al-ayyim, wa fi riwaya la tunkahu ath-thayyib hatta tustamara, asiozeshwe mwanamke aliyekwisha tangulia katika ndoa mpaka pale ambapo atatakiwa kutoka kwake amri au liso mwenyewe. Wala tunkahu albikru hatta tusta'dhana, na asiozeshwe mwanamke bikra asiyetangulia katika ndoa mpaka aombe idhini, istidhan, talabul idhni, atafutwe mwenyewe idhini. In radiyat falhamdulillah, akiridhia alhamdulillah aozeshwe. Wa in abat fala, akikataa asiozeshwe. Ameikataa ndoa mwenyewe, na wala hapati madhambi wali kwa kuacha kumuozesha binti yake pale ambapo binti amekataa mwenyewe, silazimishwe. Maswahaba kauliza, wa kaifa idhnuha, vipi utapata idhini ya mwanamke bikra ambaye hawakuwa wakisema zama hizo swali la kutaka kuolewa ni jambo gumu kwa wao? Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, an taskuta, kunyamaza kwake.